Msifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Katika tafakari yetu leo tutaangalia masomo yafuatayo. Somo la kwanza litatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza mstari wa 5 hadi sura ya pili mstari wa 2. Somo letu la Injili litatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 18. Ninaye kutolea tafakari hiyo ni Padre Joseph Mwingira kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga. Tusikilize somo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Betlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli anawalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, somo letu linatuletea wazo moja kubwa ambalo ni mpango wa Mungu kwa binadamu na ulimwengu hushinda daima. Mpango wa Mungu kwa binadamu na ulimwengu hushinda daima. Katika Krismasi tunadhihirishiwa wazi wazi kuwa Mungu amekusudia haswa kumkomboa binadamu na ulimwengu, na hivyo kwa hekima yake anatekeleza mpango huo. Katika tafakari yetu ya leo tunakutana na binadamu katika nafsi ya Mfalme Herode anayetaka kukwamisha mpango wa ukombozi kwa binadamu na ulimwengu kwa njia ya Masia, kwa kutaka kumwangamiza Masia huyo. Mungu anaepusha mpango huo wa Mfalme Herode kwa kumficha Masia. Kwa hiyo mpango wa Mungu unabaki pale pale na unaendelea. Mfalme Herode anaposhindwa kupata mafanikio, anaamua kuwaangamiza watoto waliozaliwa sambamba na Masia, ambao kimsingi hawakuwa na hatia. Watoto hao waliouawa na Herode wanachukua nafasi ya pekee sana katika mpango mzima wa ukombozi, kwani badala ya Kristo wao wanakinga miili yao ili iteketezwe, iondolewe ulimwenguni, lakini mwana wa Mungu aweze kutukuka zaidi, aweze kuendelea, aweze kuletea ulimwengu ujumbe wake alioubeba moyoni mwake. Watoto hao licha ya kuwa mashahidi wa ukombozi wa kimasia, wanasaidia pia kumfunua na kumtangaza mkombozi wa binadamu na ulimwengu tangu mwanzo. Tukio hili badala ya kuwa kikwazo kwa mpango wa Mungu, Linakuwa msingi mkubwa wa mpango wa Mungu wa ukombozi. Watoto wale waliouawa na Herode wanadhihirisha kwamba kuna jambo kubwa ambalo lazima liendelee hata kwa gharama ya maisha yao. Ndio maana tunasema watoto mashahidi wanamfunua Kristu aliyezaliwa Bethlehem. Ndugu zangu wapendwa, sikukuu ya watoto mashahidi inatualika kuugundua mpango wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ana mpango na kila binadamu. Mwenyezi Mungu ana malengo na kila binadamu. Na hivyo katika malengo hayo lazima yatimie. Tukigundua mpango huo, tutakuwa tunajenga badala ya kubomoa. Tutakuwa tunatengeneza badala ya kuharibu. Na hivi tujifunze kutoharibu mpango wa Mungu kama Herode alivyofanya, alivyopanga kumwangamiza mtoto Yesu. Mtoto Yesu asingekuwa hai, tusingeweza kupata ukombozi. Kwa hiyo sisi wanadamu lazima tujifunze kwamba mpango wa Mungu lazima utekelezwe. Tunapochanganya mpango wa Mungu na mipango yetu, matarajio ya Mungu na matarajio yetu, lazima tukubali kuyaruhusu matarajio ya Mungu, mipango ya Mungu iweze kuendelea. Watoto mashahidi wametengeneza mpango huo na kuufunua zaidi. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu atujalie neema za kutosha ili tuweze kugundua mpango wa Mungu na kuuzingatia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.